Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ili imempata Pele. Ngoma fulani hivi inakimbiza sana kwenye mapenzi nini nini, watu wengi wanaipenda sana, na Nandy humo amefanya vyema kweli kweli, maringo nini vitu kama hivyo, na mwana vile vile amenata vilivyo kabisa. Dakika 28. Karibu sana wewe ambao unatusikiliza, najua unatutazama pale ena noma. Naitwa Khalid Ali Gangana. Tulitarajia tuwe na mashabiki wa Simba na Yanga wote kwa jumla, tuzungumzie utani wa jadi kwa timu hizi kwa mashabiki wa timu za Simba na Yanga, lakini bahati mbaya sana wa Yanga hawapo hapa, sijui kwa nini. Hivi kwanza ni kwa nini na sisi tulipanga mji na wa Yanga hapo Fahad?
Sisi tumekubaliana tukutane saa 5:30. Kipindi kitaanza kwenye saa 6:30. Lakini wenzetu mpaka tunaondoka Kariakoo hawajafika.
Kwa hiyo wamewakimbia.
Nadhani wamekimbia kwa sababu sasa hivi wao wapo kwenye hali ngumu sana. Hali ngumu ya kimapato, hali ngumu ya kimichezo na hali ngumu ya uchaguzi wao unaokuja.
Lakini basi bila shaka next time watakuja hapa wa Yanga nao watakuja kujibu tuhuma hizi ambazo leo watashambuliwa. Tutajua namna gani ya kwenda nao sambamba hawa jamaa. Yupo Fahad kutoka Kariakoo na yupo na mzee Muchachu. Muchachu eh? Unaitwa mzee Muchachu gani? Muchachu nani?
Saidi.
Sogeza kidogo hii.
Saidi Muchachu.
Saidi Muchachu kutoka Kariakoo.
Yeah. Yes.
Shabiki mkubwa kabisa wa Simba.
Sana, miaka mingi.
Ni muda gani ambao umeanza kushabikia Simba?
Mimi nimeanza kushabikia.
Tusogeze kwanza vizuri hii mic kwanza kidogo.
Mimi nimeanza kuwa
Subiri kidogo kidogo, subiri kidogo mzee Muchachu, eh?
mwanachama wa Sunderland kwanza.
Ngoja, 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 ngoja.
Muda miaka mingi.
Ngoja kidogo, tunarudi hapa. Yeah, hope sasa tutakuwa tuko vizuri. Umesema umeanza kushabikia Simba lini?
Mimi bwana kuanzia Sunderland.
Enzi hizo.
Enzi hizo Sunderland mpaka ikaja kabadilishwa jina Simba mwana na team manager alikuwa kakangu Simba Sports Club alikuwa kakangu Abrahamani Hamisi Muchacho. Mwana na tulikuwa uwanjani Karume tukafungwa goli 5 na Yanga. Umeona? Kakangu akaniambia nitafanya kila njia mimi.
Hizo tano zilikuwa 5 bila eh?
5-0 tulifungwa na Yanga mwaka 68.
Kwa hiyo okay.
Umesikia bwana? Tukakaa pale kakangu akanishauri akaniambia bwana mimi nitafanya kila njia nitakuwa team manager wa Sunderland.
Sunderland.
Kama sijakuwa Sunderland wa Simba. Basi bwana Mwenyezi Mungu akajalia yule bwana akachukua uongozi akachaguliwa team manager wa Simba. Umeona bwana? Na mwaka 68 tukawafunga Yanga goli 6 na team manager yeye marehemu kakangu ashafariki. Amefariki 2014.
Okay.
Na marehemu babangu alikuwa kiongozi wa Simba. Na tulikuwa akichukua Simba umeona bwana, tukaweka kambini Kibaha, umeona maandalizi yote alikuwa akiandalia kakangu marehemu pamoja na marehemu babangu alikuwa ni kiongozi mmoja wa Simba. Baada ya kwenda muda tena kakangu yule uongozi wa Simba team manager akamteua. Lakini vile vile wakiwa na matatizo Simba kwa na problem ya nini wanampata. Wakamchagua tena, alikwenda zake na Simba mpaka Lagos, umeona, wako Uganda, Eastern Central Uganda, umeona wakati huo rais Uganda alikuwa Idi Amin, umeona, na wanachama wa Simba wengi wanamfahamu marehemu Muchacho.
Kwa hiyo nyinyi familia yenu ilikuwa moja kati ya viongozi wa timu ya
Yes, ya Simba. Na wengi katika familia yetu sisi ni Simba sisi katika familia yetu.
Okay.
Lakini baadaye kulikuja wakati mdogo wetu mmoja aliweza kuchezea Yanga. Umeona hivi ninapokuambia na mjukuu wangu mmoja, mtoto wa mwanangu naye anaitwa Usama. Umeona ni Yanga na timu ya Ulaya, yeye anashabikia sana Chelsea.
Hivi sasa hao ambao wanacheza Yanga hivi labda hamkutaka siku mwafukuze ama mwafute hata undugu hivi?
Hapana, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake. Umeona bwana?
Na wewe umeshabikia Simba kwa sababu ndugu wako wengine?
Hapana, mimi kutoka mapenzi yangu ilikuwa ni Simba na Liverpool. Mimi mwanachama Liverpool vile vile kwa muda wa miaka 20 sasa hivi.
Okay.
Lakini dukuduku langu kabisa na kadi nimesahau kuja nayo.
Ni mwanachama kabisa wa Liverpool. Unalipia.
Nalipia kila mwaka.
Sawa, tutaendelea. Hem, nikumbushe Muchachu nani? Mzee Muchachu nani?
Saidi.
Muchachu Saidi. Lakini tunaye Fahad. Fahad tunafahamu tu kama hivyo. Fahad tu kwa kifupi. Leo tupe kabisa Fahad nani?
Mimi jina langu Fahad Salim Hajirini.
Fahad Salim Kwa muda gani unashabikia timu ya Simba?
Hajirini. Mimi nimeanza kushabikia Simba mwaka 88.
Kipi kilikushawishi sana uachane na klabu nyingine?
Mjomba wangu alikuwa yani alikuwa kiongozi wa Pamba ya Mwanza. Ni kama akija na wasaidia saidia vichache timu ya Pamba ya Mwanza. Marehemu Amin Ahmed Bajber. Yeye ndio alikuwa akitushika mkono kutupeleka uwanjani. Mama yetu alikuwa akilalamika sana, wanangu wadogo usiwapeleke, wataumia huko. Lakini mjomba wetu akasema hapana, naenda nao mimi. Akawatupeleka uwanjani. Kipindi kile Pamba inatamba, ile Pamba ile inafunga goli 12 sheli sheli. Mimi nikiwa na miaka 11. Wakati ule alikuwa Pamba ile, kama unaikumbuka. Golikipa alikuwa anacheza Madata Lubigisa, 2 David Mwakalebela, 3 Abdalla Bori, namba 4 Rashid Abdalla, sentafu George Masatu.
Hapo hiyo Pamba wanasema Pamba kama ndo ina ushirikia Pan Africa ndo inashirikiana na Ndio wanasema kama kuna moja na kuna uhusiano na Yanga na Yanga.
Hiyo Pamba ya Mwanza hiyo. Yanga Pan Africa hiyo. Hiyo Pan Africa.
Okay. Sawa sawa.
Mwana sentafu alikuwa anacheza Masatu. 6 Masha, 7 Bea Simba. 8 Mamkami. 9 anacheza Mzamponda, 10 Kitwana Selemani. 11 anacheza Fumo Felician. Hiyo Pamba ilimpiga 12 sheli sheli.
Sheli sheli. Sasa kwa nini usibaki Pamba?
Kwa sababu alikuwa akinichukua Pamba na Simba. Mimi naishi Dar es Salaam, nyumba yetu yeye alikuwa Mwanza. Lakini akija akisha pale Mwanza, akisha Dar es Salaam anatuchukua kutupeleka uwanjani Pamba na Simba.
Naona leo mmevaa hivyo. Hayo mavazi yao ni kwa ajili ya kushabikia siku maalum mkienda uwanjani ama hata weekend zile Kariakoo pale mnakuwa mnavaa hizo?
Mavazi haya bwana, mara kwa mara mambo ya kwenda mpirani.
Na ile kofia ile nani ametengeneza?
Hii kofia hizi zimetoka Mexico.
Mexico.
Wao watu wa Mexico ndio wanavaa kofia hiyo. Na mpaka lile jina nikakwambia jina la Muchacho.
Mexico na mashabiki kweli kweli.
Jina la Muchacho ki Mexico ni kama mtu rafiki. Mwana basi kulikuwa na rafiki yangu mmoja mimi akiishi huko Mexico huko, mara bwana nikamwambia bwana mimi nazihitaji hizi kofia.
Mexico.
Ndio akanitumia hizi kofia. Akanitumia mbili. Sasa nikaona bora moja sasa hivi nimkabidhi ndugu yangu mwanangu Fahad. Umeona? Lakini sasa Fahad na siku nyingine sasa hivi mahadi hadi anazozitoa mimi sasa hivi namsuia. Ukweli hasa.
Sogea kidogo kwenye mic.
Hizo ahadi anazitoa toa huyu mwanangu Fahad sasa hivi. Maana mpaka mimi za clip nyingine napiga kelele saa nyingine.
Unakuona kabisa kusema hivyo.
Anasema kwamba bwana kwenda jela miaka 2 mimi nikakataa. Umeona juzi kutolewa macho mimi nikapiga kelele. Umeona bwana? Sasa vitu kama hivi, umeona kuna ndoo, bwana mpira kuna ndoo kinyesi.
Sawa, ya kinyesi sijui. Tutazungumzia hilo kwanza hapo. Huyu ni ndugu yako kivipi ama ni rafiki mmekutana tu kwenye mitikasi?
Mimi bwana, mimi mwanangu.
Mwanao kabisa.
Sio mwanangu kabisa. Mwanangu baki kama vile ndo rafiki, lakini sasa ule urafiki wetu umekuwa kama sasa ni mwanangu. Mimi na age yangu ni kubwa. Mwana mimi kama mwanangu mimi na watoto watano. Umeona bwana? Sasa watoto watano wenyewe wa kwanza ni wakubwa. Sasa ni kama mwanangu tu bwana.
Ndio.
Mimi age yangu sasa miaka 68. Umeona bwana?
Na kabla tujazungumzia Simba ushiriki wake wa klabu bingwa, hebu tuzungumze kwenye ahadi ambazo zinatolewa na mashabiki kwenye soka. Shabiki anasema bana, timu yangu ikifungwa ama timu fulani ikishinda basi lifanyike hili. Tumeona clip mbalimbali zikitembea kuhusiana na Fahad akisema kwamba kama mchezo ambao Simba alicheza na Mazembe au vipi, Simba ikifungwa atobolewe macho. Kuna moja ile Simba jamani ikishindwa isipochukua ubingwa ni mwagiwe ndoo ya kinyesi miaka 2, vitu kama hivyo. Na naona kabisa pale wamekutoboa bila shaka. Ni mchezo wa Simba na TP Mazembe, wamekupiga na msumari hapo. Uliruhusu wafanye hivyo?
Huu hapa msumari.
Ulitimiza ahadi yako?
Walikuja kufanya vurugu tu.
Baba.
Walikuja kunifanya sababu niko sokoni pale na pale kuna shabiki sana wa Yanga. Baadhi yao wakaja kutimiza kama kwani Simba tumefungwa.
Watimize ahadi yao.
Simba tumetoa draw. Na kumbukeni kama TP Mazembe ni timu kubwa.
Wewe hukulijua hilo mwanzo?
Najua timu kubwa. Lakini unajua huwezi kujaza uwanja bila kuhamasisha mashabiki.
Wewe ulisema Simba ikifungwa ama Simba ikishinda?
Niliwaahidi kwamba hata kitoa draw. Lakini kwa sababu kumbuka Manara alisemaje? Manara alisema kwamba Simba ina uwezo kufunga Barcelona, Madrid, ina uwezo kumfunga mpaka nani ya PSG.
Lakini si hawajacheza nao. Wewe amekukuta Simba hawajashinda na wametoka draw.
Mimi nimesema draw. Lakini kumbuka yule mtu tunamsema draw ni mtu aina gani?
Na kwa nini useme?
Kachukua ubingwa mara 5 mfululizo.
Ngoja, ukulijua hilo ama kwa nini ulisema hivyo? Kwa hiyo ulikuwa na haki watu wakutoboe.
Nimesema hivyo kwa sababu ya kuhamasisha mashabiki waje uwanjani. Sababu washabiki walikuwa waoga. Tayari kama mtu kimsikia anakuambia Mazembe. Mazembe tamweza. Mazembe tamweza. Nikamwambia jamani, hawa tunawapiga tatu hawa weupe tu. Wala msiwaogope. Mimi niko tayari kutoa macho. Lakini nini? Kuhamasisha shabiki wetu waje uwanjani. Na kweli kama ulivyoona uwanja umefurika na uwanja mpaka mashabiki wengine wamerudi majumbani mwao.
Sasa kuna watu wengine hawaamini kama ni utani ama kwa nia hiyo watu wanataka kutoboa. Hebu toa kwanza kofia tuone vizuri hapa hiyo. Umeona hiyo sehemu hiyo? Yaani msikilizaji, najua unasikiliza lakini utaenda kuiona hii ametobolewa hapa kidogo na msumari. Ilikuwa vurugu, hali ilikuwaje hapa?
Hali ilikuwa tete kidogo. Ilikuwa tete kidogo. Na kweli nikaomba radhi na baadhi ya watu wa Yanga wakanikubalia, yakaisha.
Basi omba radhi tena hapo watu wakusikie. Maana kuna mwingine anakusikilizia ukitoka tu hapa.
Naomba kwa kweli mimi nia yangu ni kujaza uwanja wa Simba ujae tuweze kuwafunga wale jamaa, sababu jamaa ni mabingwa mara 5 mfululizo. Nilikuwa nia yangu tu fanikiwa kujaza ule uwanja. Sisi silaha yetu kubwa ni mashabiki, ndio silaha yetu kubwa.
Kwa hiyo ahadi zako ulizozitoa hizo hata zisipotimia ni kwa ajili ya kuhamasisha hamasisha. Umesema Liverpool nayo isiposhinda umwagiwe kinyesi.
Sio Simba. Hiyo mimi nimwomba nitawachotea mwenyewe.
Utawachotea?
Mwenyewe kwa sababu nina guarantee ya ubingwa.
Kwa hiyo hiyo itafanyika kweli.
Hiyo nawachotea.
Fahad Yakobi. MZEE MUCHACHU umemuona mwanao anasema tena mbele ya
Mimi nakwambia,
Hiyo mimi nawachotea.
media hapa.
sikiliza nikwambie bwana.
Msikilize mzee.
Mpira bwana mwanangu, huwezi ukautilia guarantee. Lakini sasa huyu anapoutilia guarantee mpira, mimi mwenyewe maana napata shock. Napata shock. Bwana, nimeshtuka kama leo nimekuja kwake pale kuja kuona kabla mimi sijafika sijaikuta ile vurugu.
Unashtuka. Vurugu.
Maana kwa nimekuta ile vurugu, bwana, kwa maana sijui niseme nini. Ama leo mtu anachukua ahadi kumweka mkewe.
Hiyo ya mke nayo inakuwaje hiyo?
Umeona? Inakuwaje mtu leo unakuwa mambo ya mpira unasema unamchukua mke wako unasema unamwambia kwamba bwana mimi mkifungwa, umeona mke wangu chukua, au mkifungwa mimi leo nyumba yangu chukua.
Mke wangu chukua.
Mambo gani? Au leo unatoa ahadi ya kutembea uchi kama kuna jamaa mmoja wa Yanga kasema kutoka yuko Sinza yuko Mburahati kwamba Simba akishinda mimi navua nguo natembea uchi.
Na watu
Jamani, katika mambo ya kimichezo mambo tusifikie ahadi kama hizo.
Wewe ulishaona mtu akatimiza ahadi yoyote Muchachu katika ushabiki wako, maisha yako ushabiki?
Baba nasema hata kama mimi nishawahi kuona
Mtu aliyetoa ahadi gani?
mwaka 73 bwana, kuna mtu na mkewe toka Buguruni tuliwafunga Yanga goli moja, tena alifunga goli Aida nani Haidari na Haidari Abedi, tuliwafunga Yanga goli moja. Kuna mtu katoa ahadi, huyo kaika nadhiri, nadhiri lazima uitimize. Umeona bwana? Huyo mtu kaika nadhiri yeye na mkewe, kama nikiwafunga Yanga anatoka nyumbani, kutoka nyumbani uchi yeye na mke wake wametoka uchi kutoka Buguruni, umeona bwana, mpaka klabu ya Simba.
Usiguse guse Makubwa. Na.
Kufika pale klabu ya Simba akamwambia jamani, niacheni. Akamwambia niacheni. Hii mimi nimeweka nadhiri mimi na mke wangu kwamba tukafunga Yanga na kuja uchi. Basi kufika pale bwana kaja na nguo zake, umeona bwana, akahifadhiwa kwenye chumba akavaa. Na kuna mwana wa chama mmoja wa Simba Magomeni alikaa wiki nzima juu anapandishiwa chakula, na hiyo watu wanajua habari hizi. Umeona bwana, Mwembeni kakaa mpaka wakaja usalama wakamwambia bwana, sasa ubingwa simshachukua bwana, shuka juu. Sasa mimi sishuki hapa. Umeona bwana, mpaka Simba achukua ubingwa na tukachukua ubingwa akashuka.
Akashuka.
Na kuna mwanachama wetu mmoja tulimpoteza sehemu za Tabora. Umeona, baada ya kufungwa mwana Simba sijui mechi ngapi sikumbuki, akajitia kwenye tupa la maji ya moto na akafa.
Kwa hiyo unawaambiaje vijana juu ya ushabiki wa ahadi?
Wasifikie ahadi kama hizo sasa.
Fahad, umesikia?
Umeona bwana, hata mwanangu Fahad mimi namkatalia.
Nimesikia.
Kwa hiyo kuanzia leo utoe ahadi.
Aombe radhi. Hata leo tuko TBC hapa. Aombe radhi kwa wanachama wa michezo wote hizi ahadi bwana.
Fahad, omba radhi kwanza.
Omba radhi bwana.
Ndio tuendelee hapa.
Lakini sijafungwa.
Wewe ni mbishi.
Umeona?
Fahad, wewe ni mbishi, omba radhi.
Hatujafungwa Simba.
Watu watakuja kukutoboa macho.
Sasa hivi off time.
Kwa sababu game nyingine haijaendelea. Kwa mchezo huo wa kwanza kwanza.
Upi?
Huo wa kwanza uliochezwa.
Sasa kwani tumefungwa?
Wewe umesema hata tukitoka sare. Si imetoka sare? Imetoka suluhu.
Sishakwambia kwamba ile tulikuwa tunahamasisha shabiki tu wajae.
Sasa mzee anakuambia bwana uombe lazima masuala yako ya ahadi hayo watu watakuja kukufanya kitu kibaya.
Haya, naomba radhi wadau wa soka wote duniani waweze kunisamehe kwa kutoa ahadi yangu ile.
Kama una lolote unaweza kuuliza swali lako. Mzee Muchachu, kama sauti yako imekukauka hivi, ni tatizo gani ama ni masuala ya ushabiki labda?
Mimi bwana toka zamani ndio ni sauti yangu katika family sisi ipo. Ni sauti alikuwa aliyopata nzuri ni ya dada yetu, na pia mnamjua mwimbaji wa taarabu Sabah Muchacho.
Nani? Aha, Bi Sabaha.
Sister yangu yule ni dadangu, baba mmoja mama mmoja. Yule Mwenyezi Mungu ndo kampa kipaji cha sauti.
Mbona
Akikuimbieni mlango wa Mungu. Kwa yule ndo mwenye sauti.
Bi Sabaha, unakumbuka hata wimbo mmoja Bi Sabaha? Mlango wa Mungu unaweza kuimba kidogo?
Siwezi kuimba kwa sababu sauti yenyewe. Lakini nyie nafikiri hapa hapana, siwezi bwana.
Hata kidogo bwana. Mzee Muchachu kidogo tu, kidogo.
Siwezi kabisa bwana.
Mzee Muchachu mimi nakupa hela kidogo, kidogo.
Ile nyimbo siji. Hapana, hapana.
Nakupa hata 10,000 Mzee Muchachu.
Ile nyimbo sijui hapana, sijui bwana mimi vipi na nasikia vipi, siwezi.
Ah, kidogo. Kidogo.
Bwana nitakuja kumharibia. Bwana yeye ndio dada yetu maarufu na mimi nafikiri hapa TBC namjua.
Lakini bora vile vile ulivyokataa hii wekundu nikupe.
Umeona?
Mimi sina hadi hizo.
TBC nafikiri ashakuja sana TBC hapa kufanya interview zake. Umeona, yule ndio dada yetu.
Okay.
Ana sauti nzuri, lakini tunafuatia wote sauti zetu kutoka haya mambo ya ushabiki wa mpira tena matarumbeta, mimi nilikuwa mwenyewe kushangilia tarumbeta mwaka miaka yote ya nyuma, lakini kikundi changu tulichoanzisha ni kikundi cha Kidedea Muchacho Group
Okay. Kwa kupiga tarumbeta. Kwa hiyo hiyo kidedea ile ya Simba ile, kidedea.
mwa Simba yenyewe ya zamani, sio sasa hivi vikundi vimekuwa vingi.
Viko vingi.
Umeona, zamani kikundi tulianzisha sisi mwaka 73, 74 mpaka kuendelea mbele. Umeona, tumeweza kwenda Zambia, tumeweza kwenda Nairobi, umeona bwana, mikoa yote.
Na vikundi vinakusanyana kabisa vyenyewe vinasafiri.
Hapana, tulikuwa tukichukuliwa na wafadhili.
Okay.
Umeona bwana, wakati wa Azim Dewji, Hamid Bora, umeona bwana. Mimi nishakwenda na Simba Ivory Coast finali ya mwaka 94 ile. Umeona, nilikwenda na Simba mpaka Ivory Coast na kikundi chetu watu wanne tulichukuliwa na Azim Dewji. Umeona, tukaenda kule tukashangilia, tukatoka draw. Umeona, Ivory Coast. Tukaja hapa na Stella Abidjan. Umeona, wakati wa serikali nzima ilijaa uwanjani. Umeona, tukajua mwaka huu kikombe kinabakia hapa.
Mnabaki.
Umeona, basi na ya nini hiyo nini
Hiyo ilikuwa finali ya ligi gani?
Kafu
kafu.
Okay.
Umeona umeona Stella akaja hapa tukacheza na Stella.
alianzisha Abiola.
Kuja hapa Stella akatupiga bao mbili bwana.
Kule mlitoka nao draw.
Draw bila bila kuja. Umeona kanga zote zilipigwa na mvua, kanga zote zilichuja, watu wametupa makanga. Mwamiki kuna watu wangu wale kikundi changu wamenisusia matarumbeta, wamenisusia magoma. Unajua wanakufungwa.
Sasa dhana ya Simba kucheza na mvua kunyesha ina ukweli gani katika swala la kitaalamu?
Mwawa. Ai, hiyo bwana watu wanasema tu.
Kamati ya ufundi unasemaje?
Watu wanasema kama fundi sio bwana, ikipiga mvua kama juzi wali Morogoro waliomba mechi iahirishwe, mechi wakakataa TFF kwamba mechi isiahirishwe, baadaye anasema ikapiga mvua. Hiyo ni itikadi bwana.
Lakini mara nyingi inakuwa hivyo, Simba ikicheza mvua inakuwa hapa hivi kijimvua fulani.
Mimi nasema bwana, hivyo vitu vya itikadi. Kama mimi kwa kizungumza juzi mechi ya Waarabu tutafunga, wakaniuliza tu redio, nikamwambia niko Zanzibar kwa babu. Sasa watu wanajua kwamba kweli mimi niko nafanya ushirikina. Mimi sina mambo ya ushirikina bwana.
Nataka tusenge na hiyo tuseme hiyo kweli, unasema bwana Taifa Stars itashinda goli 3, itashinda hivi, nipo kwa babu Zanzibar, kumbe yale ni maneno tu.
Yale maneno kutia shamra shamra tu.
Mbona sasa wachezaji wengine wanalalamika, wanasema tunapigwa msumari, kipa haoni mpira, nini hizi.
Umeona? Bwana, ushirikina hamna bwana. Mimi nakwambia ushirikina hamna kwenye soka, ushirikina hamna.
Hamna ushirikina kwenye soka hususan wa Simba na Yanga.
Bwana.
Watu pengine watu wanafanya ile havitimii, unasemaje?
Mimi nasema shamba na kumnyang'anya kipofu fimbo Samora. Umeona wakati wa mganga anakuambia nataka fimbo ya kipofu. Nishakwenda kumnyang'anya fimbo kipofu. Umeona, tukaja tukafunga na timu ya Kenya katika Eastern Central. Luo Union semi final wakatufunga goli moja.
Kwa hiyo watu wanashiriki ila havitimii.
Havitimi mambo kama haya ushirikina bwana. Umeona bwana, bali ile kusema vile watu wapate kujua kwamba kuna ushirikina, mimi nakataa ushirikina.
Fahad, unaizungumziaje timu yako ya Simba kwa msimu huu? Na bila shaka unakubali kwamba ni timu bora zaidi kuliko vilabu vingine vya hapa nchini, ama ni nini ambacho kimetokea Simba kufanya vizuri kwenye ligi lakini vile vile kuwakilisha vyema kwenye klabu bingwa?
Asante sana. Kwa hapa nchini bado timu yetu bora. Kwa hapa nchini. Kwa hapa nchini hakuna timu bora kama Simba kwa sasa hivi.
Kwa sasa?
Ila kwa Afrika bado. Na ndio maana hata tajiri yetu Mo Dewji Uliwahi kumsikia akasema timu itaivunja yote? Alikereka baada ya kufungwa zile goli 10, 5 na Al Ahly, 5 na Vita. Sio, unajua usajili huu ndio kwanza mwaka wa kwanza wa Mo Dewji kuwekeza.
Baada ya kuwekeza, kuanza kuwekeza.
Huu ndio mwaka wa kwanza na tumepata mafanikio ya kuingia robo finali. Kumbuka vizuri, huyu kocha tulimpa mkataba wa group tu. Sio robo. Group.
Kwa ajili tu muingie kwenye makundi.
Group tu. Yeah. Huwezi kucheza kombe la Afrika ukategemea mchezaji atoke Mbao. Huwezi kucheza mashindano ya CAF ukatokea mchezaji atoke Shinyanga Stendi.
Kwa nini wachezaji wazawa hawana uwezo huo ama ni nini?
Sio hawana uwezo. Ndio maana ukaona TP Mazembe wachezaji wao 10 wanatoka nje ya nchi. Sasa utapambana nao vipi? Huwezi kupambana nao ukategemea wachezaji wetu ambao wanatoka Shinyanga Stendi, wanatoka Lipuli, wanatoka Mbao. Sio kama na wakejeli. Sio wakejeli abadan. Kama mimi nalaumu sana viongozi wetu wa Simba. Unachukuaje mchezaji wa kigeni kutoka Mbao? Mfano kama ule Asante Kwasi. Ule anatoka ule
Kwasi, uone umuhimu wake.
Hajawahi kuitwa timu ya taifa ya Ghana. Chukua wachezaji timu ya taifa tu. Hao wachezaji 10 tuliopitishwa na TFF wote chukua wachezaji kutoka timu ya taifa. Umeona bwana?
Lakini kuna mchezaji anaweza labda asiitwe timu ya taifa kwa sababu ya mambo fulani, ila ni bora. Au hakuna hujaona wachezaji
So hapa kwa hiyo labda kwetu, labda hapa tu. Mimi naweza kusema labda hapa. Lakini kwa nchi zingine huko hawana vitu hivyo. Umeona bwana? Chukua namba 2 kutoka timu ya taifa Uganda. Chukua namba 3 kutoka Rwanda. Chukua namba 4 kutoka Kenya. Wote hakikisha wanatoka national team.
Sawa. Kukuza wachezaji wetu. Kwa nini wao nao hawaitwi timu za nje? Ama hawachezi hizo timu za nje? Kwa sababu umesema ni vyema ukapata labda mchezaji kutoka nje, mchezaji wa Shinyanga hapati nafasi kucheza.
Timu za nje vipi yani?
Maana tunachozungumzia mchezaji wa Tanzania kwa ujumla, nilikuwa nasema labda Shinyanga United vitu kama hivyo, wa Tanzania kupata nafasi kusajiliwa klabu za nje.
Shinyanga au Tanzania? Tunao sasa hivi kama 10 na ngapi sijui. Msuva, Hassan Kesi yuko Zambia. Msuva yuko sasa yuko Morocco.
Sasa
Banda yuko South Africa.
turudi pale kwenye sawa sawa, turudi kwenye pointi yako.
Mao yuko Misri. Shiza Kichuya Misri.
Turudi kwenye pointi yako.
Samatta.
Sawa sawa, turudi kwenye pointi yako. Nataka nizungumzie kwamba pale umesema huwezi kuchukua wachezaji mbao wapi wapi kucheza labda la Afrika.
Kucheza kombe la Afrika.
Umeelewa? Kwa sababu labda hawana uwezo ama ni nini hasa? Kwa sababu nakwambia hivyo, hawa wachezaji wazawa wanaenda nje, wanacheza, na umetaja listi kubwa tu ya wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza nje na wanacheza vilabu vya nje.
Lakini hawezi kwenda nje akitokea Mbao. Ataenda nje kutokea Simba, Yanga au Azam. Yaani kwa maana mimi nakwambia, yani Simba tumechukua mchezaji wa kigeni kutoka Mbao. Utapambanaje mashindano ya kimataifa? Huwezi kushindana mashindano ya kimataifa mchezaji wa kigeni unamtoa Mbao. Au ule Jiani, nikuulize Jiani Kazalini timu ya taifa ya Ghana. Nikuuliza Kotei Kazalini timu ya taifa ya Ghana.
Na unaamini sana mchezaji kuitwa timu ya taifa ndio mchezaji bora, eh?
Nikikuuliza of course. Hata wewe mchezaji wa timu ya taifa wewe mwenyewe hapo binafsi yako. Tulimsikia juzi kwenye ile kipindi cha Azam kile Nyundo, huyu Pilatino alisemaje? Hakulala baada ya kuitwa timu ya taifa. Hakuweza hata kupata usingizi.
Kwa furaha hiyo.
Usingizi hakupata. Timu ya taifa ndo mchezaji tayari anajua mimi, sasa mimi na uwezo. Nimebeba timu ya taifa yenye watu milioni 50. Wote wananitazama mimi.
Sawa, MZEE Muchachu, wewe ni mkongwe katika ushabiki na katika masuala ya soka. Migogoro ambayo ipo kwenye vilabu mbalimbali na hususan hata vilabu vya Simba na Yanga. Leo hii Simba iko vizuri, Yanga kama haiko sawa, pengine haina mgogoro, lakini hali ya kifedha sio hivyo. Watu wafanye nini? Vilabu vile viwe na uwezo vya kujiendesha wenyewe na kuepuka migogoro, kwa sababu fedha bila shaka ni kimojawapo kinacholeta migogoro hii.
Mimi nasema bwana kwamba
Sogea kidogo hapo mzee.
nasema mimi kuhusu habari ya vilabu hivi. Umeona? Sasa hivi kwa kweli wachezaji wote wanacheza mpira kwa kipato. Wachezaji wote wa zamani walikuwa wakicheza mpira kwa moyo. Umeona? Ndio mara kwa mara unaona migongano gongano. Umeona bwana? Na vilabu kama hivi bwana viwe na maendeleo kama vilabu vya nje. Umeona? Lakini leo sasa leo utaona vilabu vyetu sisi maendeleo yenyewe ni madogo sana. Vilabu vya nje wanauza kila kitu.
Mchezaji ananunuliwa kwa pesa nyingi, lakini jezi yake ikiuzwa ina pesa nyingi sana, kama akinunua Ronaldo, akinunua Mohamed Salah, majezi ya sasa.
inakuja pesa nyingi.
Leo sisi umeona bwana, bado tuko nyuma sana.
Nini kifanyike mzee?
Umeona cha kufanya, umeona ana hali yenyewe hairuhusu. Umeona leo mwanachama wa Simba akiambiwa alipe kadi kila mwezi, anaambiwa 1,000 moja kwa mwaka 12,000, halipi.
12,000, yeah.
Kilabu kitajiendesha vipi? Angojee mpaka uchaguzi. Uchaguzi wewe unagombea, mimi nagombea, nichukue kadi za huyu, nikusanye kadi za huyu 100, za huyu 200, nizilipie watu kwa sababu na mimi nataka uchaguzi nipitishwe.
Wapitishwe.
Sasa namna hii vilabu vitaendelea vipi? Umeona bwana? Vilabu vitakuwa vitaweza kuendelea, si Simba wala si Yanga. Umeona?
Kwa hiyo kuku na vyanzo vingine vya mapato napo mnazungumziaje? Ukiacha mbali labda kuingia tu uwanjani ile watu labda vilabu viwe na maduka ama nini?
Ndio kama hayo. Umeona bwana? Lakini ndio kama mapato hayo ya kilabu tu, sio ya mtu binafsi. Kuanzia skafu, bendera, kofia, kila kitu.
Kofia.
Vya mapato yale yanakwenda katika klabu, matangazo ya kibiashara ya nini, kila kitu.
Wewe ulishaingia katika mechi yote bure kwa mlango wa panya hivi?
Nani?
Wewe.
Mimi kutoka hapo unaniheshimu. Kama wanapopewa watu wanapopewa gate pass, na mimi mtu mdao siku nyingi mambo ya michezo.
Wakati unaanza kushabikia soka nzizo kijana kijana hivi, usharuka ukuta ile kuingia una hela ukafanya mchezo panya.
Hapana. Mimi mambo kupigwa pigwa virungu siwezi. Mimi mbona bwana, toka zamani mimi naogopa. Kwenda mahali nikaenda kuingia bure, labda mtu akinichukua, nichukua na nilipia naingia.
Hem, tuzungumzie swala lile la watu kuzimia uwanjani, hususan mechi za Simba na Yanga, mshtuko ule, wingi wa watu, ile hamasa ile, unaizungumziaje?
Ile bwana inatokea hata Ulaya.
Mashabiki.
Mambo kama yale yanatokea Ulaya, mtu ana ile furaha saa nyingine mtu anasimia, wengine ana moyo, wengine ana pressure. Umeona? Mimi mwenyewe saa nyingine, umeona?
Unapata pressure.
Napata pressure pale, jasho linanitoka saa nyingine.
Kwamba game hii tunaweza tukapigwa.
Umeona? Kwa sababu mimi nishatoa ahadi kwamba mechi tunashinda. Umeona? Mpaka ya juzi ya mechi sisi na Vita. Umeona? Dakika 88 jasho linanitoka jembamba. Jamaa ananiuliza vipi mzee, vipi leo babu, vipi? Mwa babu hajafanya kazi? Naambia sasa hivi goli linapatikana.
Lakini mwenyewe una wasiwasi.
Baadaye nikawa naomba Mungu bwana. Jamaa kanichukua kwenye simu ile.
Sasa simu.
Naomba Mwenyezi Mungu anijalie Simba tupate goli la ushindi sasa hivi. Bwana, kweli bwana, dua zangu zimekubalika.
Mambo ya chama haya. Nyavu.
Bwana ile bwana kuja kupata goli la pili ya kuambia ile furaha yangu. Bwana wewe hujawahi kuna clip zangu mimi.
Na.
Mechi tunafunga Arabu mpaka nimelia. Sio kwamba nimelia watu wafikia nimelia na machozi yananitoka. Kwa furaha kwanza zile goli 10 mimi zimenifanya mpaka niondoke hapa Dar es Salaam kaka Zanzibar wiki nzima. Nipumzishe
Umeumia kwanza, yaani umeumia kwanza goli 10.
kutoka Sunderland ilipoanza. Umeona bwana? Toka Simba. Umeona? Hatujafungwa goli 10 kwa muda wiki moja. Tulifungwa na Yanga goli 5. Tukafungwa na Malindi. Umeona? Edis Cup Zanzibar. Baada ya miaka 28 nimefungwa mwaka 90 tumefungwa na Malindi. Wakati wa Malindi timu ndio ilikuwa kubwa. Siku ikanyaga tena Zanzibar kwa muda wa miaka 28.
Sawa, Fahadi, tuzungumzie watani kidogo. Yanga sasa hivi inaonekana mambo yake si mazuri sana, eh? Na unaona kabisa inapotea njia kabisa, labda unaogopa itapotea.
Yanga haitapotea. Yanga itabaki Yanga tu. Na Simba itabaki
Simba.
Yanga haitapotea. Hichi ni kipindi cha upepo tuliopita tu. Na leo tarudi itakaa vizuri. Watafanya vyema. Ila mimi binafsi yangu siombe, mimi naombea wao hivi hivi tu.
Ili wewe ufanye vizuri.
Sasa adui yako muombe njaa tu.
Sasa ule utamu si utapungua kila siku muwafunge tu.
Utamu huwezi kupungua, si unapiga 7 8. Mimi kwanza nikafunga nyingi waka nafanya party. Nilifunga mtaa, nilifunga goli 5.
Ulipiga pati watu wakikula ubeche nini vitu kama.
Nilifunga mtaa. Nilifunga mtaa sikukula Mkunguni, nikafunga mtaa kabisa.
Alipiga pilau pale.
Barabara zilifungwa.
Unashauri nini swala zima la uchaguzi, labda na wao kubadilisha, kutafuta mwekezaji, kuiacha hiyo mwekezaji naye apatikane?
Wasione aibu, watuige Simba tu. Sio sasa hivi Simba tunapata furaha, wasione aibu nao waanzishe kama unajua siku zote mwige mtu anafanya vizuri. Mwige mtu
Alifanya vizuri.
Mimi nimewashauri hata ile Simba Day inavyokuwa yetu nzuri. Waige tu, sio aibu.
Watafute Yanga Day na.
Najua nao wana aibu lakini waige tu. Sisi ndio wabunifu. Watuige sisi wabunifu. Wasione aibu. Watuige sisi, tumekaa tumetulia, tumemweka mzee Dewji, Mohamed Dewji. Sasa hivi anatupa burudani. Si bora bora.
Unaamini mwendelezo huo wa swala la uwekezaji, labda pengine Dewji akiondoka Simba atakuja mwekezaji mwingine labda pengine ambaye sio shabiki wa Simba na kufanya vizuri?
Siamini kwanza, kwa sababu mimi naamini kwanza Dewji atakaa moja kwa moja. Sababu yeye mwenyewe kwanza anaipenda Simba akiwa mtoto. Anaipenda Simba ile kwenye damu kabisa. Mo Dewji. Ndio maana nikwambia huu mwaka wa kwanza wa Dewji tumefika robo.
Kipindi gani Yanga ilikuwa kali sana ukaiogopa?
La, nakumbuka mwaka 89. Mwaka 89 ilitunyanyasa sana tena.
Mara kwa mara mnakula kichapo.
Wakati ule kipa alikuwa Yanga Steven Nemes. Kipa alicheza Makalebela, 3 Kenneth Mkapa. Namba 4 Aswile, 5 Kabunda Ninja. 6 Isa Asmani Mgaya. 7 Justin Nicodemus Mtekere. Namba 8 Asmani China. 9 Saidi Mwamba Kizota. 10 Sani Flazaro Tingisha. 11 John Alex. Ilikuwa tukitia mguu tu.
Mnakula.
Mpaka nikanaambia mjomba wangu usinipeke uwanjani. Hatuwezi. Tutulie kwanza. Ila tukaja na sisi tukapata na sisi Simba yetu.
Mpaka upepo ule upite.
Ile tufikisha finali ile. Ile golikipa Mameja, 2 Kasongo Asmani, 3 Toa Hamidu Noriega, namba 4 Rashid Abdalla, Sentafu Masatu. 6 Masha, 7 Beasi, 7 Abdul Mashine, 8 Ramazan Leni captain. 9 Chumila, 10 Maltasoma. 11 alicheza Dua Saidi. Ile nao kidogo tukapata burudani sasa.
Ikawa nguvu.
Burudani yetu ikarudi. Nao Yanga, lakini nao walikuja kumchukua yule mtoto wa Mwanza Msukuma ule. Yule nani huyu winga huyu Edwin Jonas Lunyamila.
Lunyamila.
Sijawahi kuona winga kama ule.
Winga yote Haijawahi kutokea.
Hiyo mpaka sasa hivi haijatokea. Haki ya Mungu na Mtume.
Kipi ni kikosi chako bora kwa Simba kwa ujumla mpaka sasa, ukianzia miaka hiyo mpaka sasa, mtengenezee 11 wako sasa hivi, jumlisha na wa sasa.
Jumlishe. Golikipa Mambo Sasa, 2 Shaban Baraza, 3 Kajole, namba 4 Asmani Juma, Sentafu nani Masatu. Simesema nijumlishe?
Jumlisha.
6 Khalid Abedi. 7 Willy Majibe. Namba 8 namweka Ramazan Leni. Captain. 9 namweka Chumila. 10 Mogela. 11 tumweke nani? Dua Saidi?
Abbas Dilunga.
Abbas Dilunga. Abbas Dilunga. Mzee Saidi.
Mbona wa sasa hivi hao miaka miwili mitatu hayupo hata mmoja?
Kwa sababu zamani watu wajua mpira shekhe. Watu wa zamani wajua mpira.
Hata Kagere naye hayumo kweli?
Sasa Kagere anafikia Mogela. Mogela akiona nyavu goli. Nyavu yake tikisika.
Ogopa.
Bila kufungwa. Mogela.
Hata mjomba Chama naye hayumo.
Chama hawezi. Wewe kuna mtu anaitwa Ramazan Leni wewe miguu iko hivi. Miguu iko hivi huyo. Huyo mtu hatari. Huyo nani? Achana huyo mtu.
Nyinyi mmecheza mpira nyinyi kwanza?
Wewe fikiria hiyo list sijamweka Gagarino. Hebu cheki.
Nyinyi mmecheza mpira, mzee Muchachu umecheza wewe?
Mimi wakati huo nilikuwa shule.
Na Fahad Mpaka sasa hivi labda unacheza.
Mimi nimecheza. Mimi bwana, bahati mbaya bwana, mguu wangu ulivunjika afu haukurudi. Ila nilikuwa kwa sababu shuleni mimi nimesoma shule Upanga Primary. Kipindi kile nasoma shule Dully Sykes ilikuwa darasa la 4. Kama unaweza kumpata Dully Sykes, atakwambia mimi jina langu lilikuwa naitwa nani. Sababu nikijisifu mwenyewe naweza kusema najisifu.
Wewe umejiongezea sana baba. Lakini wewe ulikuwa unaonekana ulikuwa ni balaa.
Naitwa Maradona.
Maradona.
Shuleni naitwa Maradona.
Mpira wenyewe unakuogopa hivi?
Sababu nishapiga chenga watu 7.
Watu 7.
Mpaka anafunga goli. Sasa nilikuwa naitwa nani?
Maradona.
Wakati ule lakini sababu kipindi kile anatamba Maradona, atambi Messi, Maradona. Kipindi kile cha 91. Sasa mimi nimemaliza shule 92.
Okay.
Upanga.
Sawa sawa. Bana, leo tuna mashabiki wa soka wapo Kariakoo pale vile vile, mzee Muchachu pamoja vile vile na Fahad vile vile wapo ndani ya mjengo hapa. Tutegemea tu na Wayanga vile vile, lakini imegeuka kama Yanga hivyo amesepa. Labda masuala ya uchaguzi ni tusubiri uchaguzi ukiisha nao wataweza kuja hapa, tutaweza kupiga nao story. Simba inafanya vyema swala zima la uwanja miaka yote hiyo.
Mwaka huu umetangazwa kwamba Simba nayo itakuwa na uwanja wake mzuri wa mazoezi, lakini hata vimechi vile vitatu vinachezwa. Hii ni hatua njema na unaona dalili nzuri kabisa kwa Simba kwenda mbele, mzee Muchachu.
Bado masuala hayo bado itachukua muda uwanja. Umeona?
Uamini kama mpaka bosi kasema mwaka huu.
Hapana, hapana, hata kama kasema, lakini itachukua muda. Kweli ni vizuri kwamba klabu iwe na uwanja wake. Umeona bwana? Mapato peke yake itakuwa mengine, itakuwa yanaingia mengi kwenye klabu. Umeona bwana? Kwa sababu leo uwanja wetu wa Taifa, umeona, mapato mengi yanakatwa. Umeona bwana? Mapato mengi yanapatwa kwa vilabu, wanapata kidogo mapato. Umeona bwana? Maana uwanja ni mkubwa, unatumia gharama nyingi. Umeona? Sasa leo utapokuwa Simba na uwanja wao, umeona bwana, itapungua zile gharama, lakini itachukua muda. Umeona? Tutafurahi kama tutakuwa na uwanja wetu, lakini itachukua muda. Umeona bwana?
Okay, kwa sasa hivi Fahad, mchezaji gani wa Yanga unatamani awe Simba?
Mchezaji wa Yanga kama ni mimi Shishimbi.
Mbona kama ni wewe unaweza ukamsajili Shishimbi.
Shishimbi. Na wa jukwaa. Unajua mpira wa jukwaa show game, lakini Shishimbi mtu.
Show game ile. Yeye ana show game.
Shishimbi Shishimbi ana show game. Shishimbi mtu.
Okay.
Ila mimi ningependa kutoa ushauri tu wa bure. Nadhani ile swali kuniuliza.
Okay.
Lakini ningependa kutoa ushauri wa bure tu kwamba hakuna mpira bila udhamini.
Wadhamini ndio kila kitu. Wadhamini ndio kila kitu.
Kila kitu. Sababu kama Azam wanatoa milioni 150. Azam wanatoa milioni 150 ya udhamini wao wa TV. Wale msikia?
Nakusikia tu.
Azam wanatoa milioni 150 kwa kila timu. Udhamini wa TV. Lakini ilikuwa kitoka udhamini mwingine wa Vodacom. Vodacom sasa hivi hawadhamini ligi. Umeona? Vodacom wameacha kudhamini. Sasa timu za mikoani zitapambana vipi?
Hata mshindi aonekane sasa atashinda nini? Zofu hali.
Watategemea mkuu wa mkoa awasaidie kimkoa wake, lakini mimi nashauri ndio maana ligi mwaka huu mwana sio nzuri sana.
Hamasa za wasemaji, tunamwona Haji Manara anafanya vizuri, na hapo nyuma tulikuwa tunamwona Jerry Muro na wengineo wa nyuma hivi. Ni vyema kila klabu ikawa na watu kama kina Masau Bwire wa kina Haji Manara katika kuhamasisha soka.
Ndio inapokuwa ushabiki.
Wewe Yanga nao kama vipi wamlete Domo?
Walete Domo.
Vipi Steve Nyerere akiwekwa pale?
Mwana sio mbaya. Mwana bwana. Na Domo na mtu anazungumza vizuri.
Fahad ukipewa huo usemaji wa Yanga vipi?
Mwana.
Asiwezi hata kinigia milioni 100.
Hata ukikupa milioni 100 uwezi.
Hata milioni 100 siwezi. Siwezi, siwapendi.
Kwa hiyo mzee Muchachu ulihamia kabisa kutoka kwa Alikiba ukaenda kwa Diamond, kwa sababu Diamond ni mshabiki wa Simba. Hii clip ilitambaa hii kidogo hii. Kwa mpaka sasa hivi ni shabiki wa Diamond.
Mimi kuanzia sasa hivi.
Alikiba kama umempiga chini hivi.
Kabisa. Kwa sababu yule kijana ni mimi mkaji wa Ilala, na yule kijana mimi nimemlea mwenyewe. Mwana mkaji wa Ilala vile vile. Lakini sasa yeye anaipenda Yanga. Mwana tatizo wenyewe mwana baadaye kuja kusimbua kwamba Diamond mwana ni Simba na picha zake nyingi akiimba anaweka Simba.
Simba.
Nikaamua mimi mwenyewe bwana kurudi Simba. Lakini kwa Ulaya mimi na Alikiba tuko pamoja. Yeye anapenda Liverpool na mimi napenda mwanachama wa Liverpool. Mwana bwana tuko pamoja, lakini huku sasa hivi tena tuko tofauti.
Ulaya mpo pamoja.
Mimi bwana niko Wasafi.
Wasafi.
Yes.
Wimbo gani wa Wasafi unaokubali sana?
Teteme bwana.
Tetema.
Tetema. Mwana bwana. Ule wimbo mimi bwana na hapa siwezi kutetema maana vyombo vya habari mtaona kila sehemu. Mwana bwana. Lakini nikiwa niko mpirani. Nikiwa niko mpirani mimi natetema kama hatari.
Unafanya yako hatari. Unapiga hivi ile.
Haya, si bora clip zangu za kutetema. Mwana bwana.
Bwana mzee Muchachu.
Na nilikuwa namtaka jana aje.
Ngoja.
Mwana.
Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Twende kidogo hata kwa hapa tu. Yaani hata kwa hapa hapa ile.
Oh mama tetema, baba baba tetema.
It's the kids, baby. Tetema, umepigwa shoti. Tetema, ipe migamisho ya roboti.
Mzee Muchachu, kuna watu hawajaona.
Tetema, ukutani.
Yapo hapo. Yaani ile hapo hapo. Kama hebu simama kwanza. Hata usimame tu hivi. Ngoja bwana Muchachu bwana simama. Ya kusimama alafu unapiga hivi. Ya kusimama kidogo. Hebu Muchachu bwana twende kidogo. Yes, yeah. Kidogo tu ile.
Ai, mama, shigidi, ah, nakufa, hoi, wikidi, ah, ai, mama, shigidi, konki, fire, moto, liquidi.
Bwana. Si mchezo, si mchezo. Nyinyi ni watu wapi?
Watu wa wapi nyinyi? Kutoka au watoto wa Kariakoo kabisa moja kwa moja, nyinyi Wazaramo?
We, mimi niko Ilala bwana. Mimi niko Ilala. Chonde chonde, mimi niko Ilala. Chonde chonde, niko Ilala mimi.
Kwa nini umepiga chonde chonde?
Sikwambia bwana.
So Zanzibar au sio Mexico?
Hapana.
Ndio wao wapiga chonde chonde, nimekusoma.
Hapana. Sasa jamaa anapiga kelele juzi, anapiga kelele jamaa. Wewe kila timu Waarabu unaponda. Unaponda Waarabu wafungwa wewe na wewe Mwarabu.
Na kati wewe Waarabu.
Wewe vipi? Jamaa mmoja akamjibu. Akamwambia bwana huyu sio. Huyo sio Mwarabu, Mbrazil.
Fahad uko home hapo, umetulia.
Hapo saluni.
Hapo saluni hapo.
Nilikuwa nasubiri kunyoa.
Ushapiga piga mambo yako nini hivi, umetulia hivi.
Asubiri kunyoa hapo.
Hebu tujuze kidogo familia kidogo, wanawake wangapi hivi, watoto hivi, na labda kuna mtoto yote anapenda soka?
Mimi yuko mmoja nimemwita jina lake Salah.
Mohamed Salah.
Salah. Huyo amezaliwa tu kapiga mpira teki.
Wakati anazaliwa amezaliwa uwanjani ama bado sasa amezaliwa anapiga mpira teke?
Hospitali pale pale. Nilimwekea mpira nimuone anapiga. Unajua mtoto sasa anacheza miguu, akaupiga ule mpira. Nikaona akafuata nyao. Kwa sababu mimi nimesema kipaji cha mpira. Na imani hizo mwanangu atakuwa na kipaji.
MZEE MUCHACHU mwenyewe amekubali. Huyu bwana ni Saudi.
Hey.
Una wake wangapi wewe?
Mimi na mke mmoja na watoto watatu.
Hii katoa kali.
MZEE MUCHACHU unajishughulisha na nini ukiacha mbali ushabiki wa soka?
Mimi mtu businessman, mtu wa biashara.
Biashara. Pale pale Kariakoo eh?
Mimi niko mtaa Mfaume. Umeona? Biashara yangu mimi bwana kuuza mishikaki, kuku na chips.
Unapika mwenyewe?
Niko pale nafanya kazi nao na jina langu limeandikwa Muchachu Takeaway.
Okay, take away pale. Kwa watu pocho pocho nini?
Na yes, na wala sio wakifanya vizuri.
Unaweza ukaita klabu ya Simba siku aje kula bure pale.
Naweza kaambia siku moja wale akawalika akaja pale.
Okay, Fahad wewe mishemishe zako ni nini?
Mimi Pampers.
Za watoto.
Za watoto.
Na yule alivyozaliwa akapiga mpira tena akamtupia Pampers.
Ila mimi family kabisa ni so hapa Mwanza.
Wewe ni Mwanza. Wewe ni Msukuma?
Familia yetu sisi ni maarufu pale Mwanza, Bajiberi Transport. Pale Mwanza ndo maarufu sana.
Okay. Liverpool naye ni mashabiki. Na nyote mmekutana yenyewe ni mashabiki wa Liverpool. MZEE MUCHACHU umesema wewe ni mwanachama. Unachangia Liverpool?
Mimi bwana kwa muda wa miaka 20.
Shilingi ngapi hivi ada ya
Wallahi kila mwaka nalipa pound dola 40.
dola 40 eh?
Mara bwana.
Kama 90,000 hivi.
Kitu kama hivyo. Na jezi hiyo, jezi ni kule, kuna marafiki zangu kule wananiletea jezi ile original pound 70 ile.
Laki. Original. Wao uli vitu feki vya Kariakoo.
Original. Mimi sina.
Naona unaweka kalauzi original.
Wow, original tu. Kama bwana.
Okay.
Na ubingwa bwana Liverpool toka mwaka 1990.
Sasa muda mrefu haijachukua, unaionaje mwaka huu vipi?
Hatujachukua ubingwa.
Jamaa ameahidi kwamba inashinda.
Tuna wallahi lazima mimi naomba Mungu tuchukue.
Kwa sababu mnachuana sana na Man City, mnafahamu eh?
Sawa. Mwaba, kwanza mimi tukichukua ubingwa, ujue makaburi yote mimi nitakwenda kulia.
Unaenda kulia.
Kuambia wanachama Liverpool watu tumechukua ubingwa.
Jamani jamani, wewe si umepiga biti kuhusiana na ahadi wewe.
Hapana hii, hapana hii bwana maana.
Jamani jamani jamani.
Hapana hii bwana.
Hii kitu imerekodiwa ujue.
Hii nakwambia.
Hii kitu inarekodiwa hapa.
Mwaba, hiyo yes, mwaba kama tutachukua ubingwa. Sitalia tu, kwambia wanachama wa Liverpool.
Mpira hauendi bila ahadi.
Mwaba.
Ndio maana ulitobolewa sasa kichwa hapo.
Ahadi ni moja. Mpira kuchangamshana. Bila kutoa ahadi mpira uchangamka. Mpira lazima uende na ahadi.
Kabisa.
Bila ahadi mpira huendi.
Okay.
Lazima mtu uahidi kitu ndio mpira utaenda.
Vibe Kariakoo hapo inakuwaje baada ya mechi hivi? Mtaa wenu hivi.
Tamu. Kama tukishinda raha, lakini ukifungwa inabidi uingie chini ya meza. Kwa sababu wanakuja watu wengi kukusumbua hapa. Sababu watu wengine nao wanaumia wanapowatania.
Okay.
Nao wanakupania. Kuna watu wa Kimara wananifuata mimi. Kuja kuni vipi shehe, ahadi yako umetimiza?
Sawa sawa. Unamzungumziaje kocha wa Yanga? Wapo wanamsifu ni kocha mzuri, mtaalam sana. Wewe unamkubali yule kocha na falsafa zake?
Kocha mzuri, ndio maana yuko kocha msaidizi wa taifa ya Kongo. Sasa atakuwa mbovu huyo. Kocha mzuri, tusete upinzani. Huyo kocha mzuri.
Kocha wa Yanga na wa Simba nani mzuri sana?
Kwa haraka haraka bwana.
Usiende kwa haraka haraka, taratibu tu.
Mimi nasema wa Simba kwa sababu Simba sikashinda. Sikashinda sikamfunga. Wa Simba.
Kwenye mechi yao, kwenye mechi yao.
Kafunga moja. Wa Simba mzuri.
Okay. MZEE Muchachu, muda wetu umekwisha. Lolote likuambia mashabiki wa soka, viongozi wa soka, soka letu kwa ujumla.
Tuwe pamoja. Tushirikiane. Kuipenda kwanza nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Na kuipenda timu zetu za vilabu na kuipenda timu yetu ya taifa. Kwanza tuweke umbele kwenye timu yetu ya taifa. Kwa muda wa kwanza miaka 38 hatukuweza kuingia kombe la challenge la AFCON.
AFCON,
Kwa kutoka mwaka 80. Kwa tuache tofauti kwanza za Simba na Yanga.
Na hii watoto wadogo wanaanza hii.
Na hii vile vile tuwape hamasa zote, na mimi mwenyewe nitakuwepo mpirani, tutashangilia.
Unazungumziaje?
Mwenyezi Mungu ajalie tuchukue kikombe, maana tumepata nafasi, hatuipati nafasi hii. Umeona? Sasa leo hizi Simba na Yanga kwanza tuache hizi tofauti, lakini tofauti na haziachiki. Kama jana tumeona walikuwa na bendera ya Kongo wanashangilia TP Mazembe.
Hivi na ile ngoma inasemaje ule wimbo asubuhi tulikuwa tunausikiliza ile Simba kapozwa na boko. Unaimbaje? Simba kapozwa na boko. Simba kapozwa na boko.
Hiyo hapana.
Hiyo hapana.
Penalty ya boko unasemaje?
Hiyo hapana.
Mpaka leo nasikia mpira hujashuka ile.
Hapana, hiyo ni kitu, hiyo bahati mbaya tu. Ile kwa jana hata Ulaya.
Ile kwa sababu ile jamaa hakosi penalty.
Hakosi penalty.
Kwa hiyo ilikuwa bahati mbaya.
Ile bahati mbaya.
Ile bahati mbaya.
Kwa hiyo wimbo ni wa kizushi ule Simba kapozwa na boko.
Huwezi kumlaumu. Sijua ndio maana kwamba mpira upinzani huo. Nakataa hadi mpira lazima hivyo.
Hiyo bwana nyimbo.
Pia hivyo mashabiki toka waje uwanjani.
Hiyo nyimbo labda ametoa Yanga, ametunga Yanga. Pia kusema mwa
Deli, hebu lete. Wimbo tuwasikilizishe kabisa ule.
mimi sijausikia.
Ngoja usikilize bwana Uchachu. Kwani sisi tunaongelea na mate vipi bwana? Wino upo? Ngoja tuchukue.
Hao.
Huyo malubadu huyo.
Soma bado.
Huyo mwana kwa mtu wa Yanga.
Sikiliza songe. Ile ngoma unalisikiaje kwanza Fahad?
Basi bwana watu wamejichubua hao. Watu wamejichubua na shati kama watu wenyewe wamejichubua hivyo.
Hao
Wewe wanaume wazima wajichubua bwana.
eh? Wa Kongo.
Wajichubua kama wanawake bwana.
Ndio anaimba nyimbo hiyo.
Eti wamejichubua ndio watu wenyewe wale.
Tumekosa na yeye.
Umemtaja King Balbado hapa, anazingua kidogo, unasemaje swala la ushabiki udambu
Yule si Yanga, mwache aongee. Sasa hivi anaongea atahamia timu zote, kahamia wale Sura. Kaja kahamia Nkana. Akaja kahamia Al Ahly. Akaja kahamia Vita. Lakini sisi hakujua target yetu ipi. Si target yetu ilikuwa kuingia kwenye magroup. Tumeingia magroup.
Hii yanayotokea tunashukuru ama mnashukuru.
Hii robo hii hatukuta, yani wala sio sehemu yetu. Ile tunashiriki,
Lakini mwakani upo uwezekano wa kuchukua ubingwa.
subiria uone mwakani. Hao watu.
Ubingwa kabisa.
Subiria uone mwakani. Tuna hasira.
La mwisho lako Fahad, la mwisho. Mnaambiaje mashabiki wa soka kwa jumla?
Mimi nasema tuko off time mpaka sasa hivi. Hata kule matokeo yanaweza kageuka. Kama tunaweza kumtoa Zamalek ya Misri kwao Misri, basi wasio na wasiwasi, tusubiri kwanza matokeo yaishe kabisa. Kama tumetolewa tutajipanga tena mwakani, lakini bado off time.
Nipeni tano wazee wangu. Mmetisha sana. MZEE Muchachu. Lazima squachi vipi? Squachi vipi?
Sasa mbona mimi ulitaka nichague nyimbo? Unamchagulisha Muchachu.
Sasa mpe nyimbo.
Anataka haya wimbo gani? Wimbo gani?
Mimi nataka nyimbo ya Hodari ya Mbosso.
Hodari?
Mbosso.
Ya Mbosso.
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 Na kidogo na
Hebu imba kwanza. Hebu imba kidogo. Nikiwa naitafuta hapa. Hebu nikumbushe inaimbaje imbaje hiyo? Inaimbaje imbaje? Maana hapa ngoma ni nyingi sana.
Sauti yenyewe mbaya.
Kidogo bana Muchachu bana, hivyo hivyo bana.
Wewe imba hivyo hivyo.
Wema Sepetu hodari.
Hodari wa mapenzi, Muchacho hodari.
Hodari.
Hodari wa
Hodari wa mapenzi.
Ina maana unamkubali sana Wema, maana mahodari walikuwa wengi, umeanza kwa Wema moja kwa moja.
Sasa ndo Miss Tanzania.
Na unamkubali mwanzo mwenga.
Simkubali, mimi nakubali mke wangu.
Tetema, bana hodari ya Mbosso.
La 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 la.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.